Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sitanyamaza juu ya kanisa la Tanzania na taifa la Tanzania. Bwana Mungu wa Israel, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ameniamsha mapema na kunituma katika nchi yenu Tanzania, na ameniagiza niliambie kanisa la Tanzania litubu katika jina la Yesu Kristo na kurejeshwa, maana anataka kurejesha kanisa lake katika utakatifu wa kweli kabla ile siku ya unyakuo, lakini pia anataka kuleta uamsho wa nyakati za mwisho na uvivio wa Roho Mtakatifu katika nyakati za mwisho. Bwana amenituma, ameniambia tangu maaskofu wakuu, wachungaji, maaskofu, viongozi wa kanisa, uchafu mwingi umetendeka ndani ya kanisa la Mungu. Kanisa ni chafu, kanisa halina utakatifu, kanisa lina vitu vingi vya kutisha. Manabii wa uongo wameiharibu imani ya kanisa. Kanisa liko katika hali mbaya. Bwana amenituma, amenipa ujumbe kwa ajili ya maaskofu wa kanisa la Tanzania, viongozi wa kanisa la Tanzania, taifa zima la Tanzania, waimbaji ndani ya kanisa la Tanzania, taifa la Tanzania. Mungu amenituma na ameniambia ujumbe ni tubuni na kurejea katika njia. Nataka kurejesha kanisa la Tanzania katika utakatifu wa kweli na kumwandaa bi harusi kwa ajili ya unyakuo. Lakini pia huyu Mungu wa Israel kwa jina la Yesu Kristo amenituma niseme, Roho Mtakatifu anataka kuleta uamsho wa uvivio wa Roho Mtakatifu wa nyakati za mwisho. Anataka kumwandaa bi harusi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kumbuka kwamba kanisa lazima lishiriki utukufu na uvivio wa nyakati za mwisho kabla ya unyakuo. Amenituma, ameniagiza Bwana, kanisa litubu kuanzia kwa maaskofu wakuu mpaka watoto wadogo wa kanisa la Mungu na viongozi wa nchi ya Tanzania na kanisa kwa jumla, taifa litubu. Maana mpaka sasa kanisa la Tanzania halijaingia katika utukufu na uvivio wa nyakati za mwisho. Kanisa halijarejeshwa kama Mungu alivyotamka katika Amosi 9:11 hadi 12 na pia kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 17 hadi 18, ambapo anasema atarejesha kanisa lake na kulifanya liwe katika hali ya utukufu wa nyakati za mwisho. Mungu amenituma ujumbe, tubuni, wachungaji na waonya, maaskofu, watu wa Tanzania, kanisa la Tanzania. Bwana amenituma, amesema mtubu na kugeuka. Wakati si wa mchezo, nyakati zinakuja ambapo mtu hatafanya kazi. Najua mmerithika sana msalama, lakini Bwana amenituma kanisa la Tanzania, sitanyamaza, nitapiga kelele katika malango yenu. Sitanyamaza juu ya wachungaji, maaskofu, viongozi wa kanisa la Tanzania. Sitanyamaza juu ya uchafu na hali mbaya ya kanisa. Amenituma na itajulikana kwamba kinywa cha Bwana kimesema. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.